Hii dawa ambayo tunapulizia leo hii, ukiangalia kuna magari mawili. Kuna ile ndogo ambayo inatoa moshi, lakini kuna hii nyingine ya fire na kutumika dawa pia. Ile ambayo ilikuwa inatoa moshi inaitwa fogging machines, ile inaua wadudu wote ambao wanatambaa. Sasa tukilenga mbu. Tunajua kabisa dengue inasababishwa na mbu. Kuna ugonjwa wa yellow fever, kuna malaria. Kwa hatutaki wana Dar es Salaam wakati huu ambako kuna ugonjwa wa corona pia waathirike na magonjwa mengine. Kwa hiyo tumeamua kujumuisha katika zoezi hili. Tunajumuisha kwa maana utakasaji katika maeneo mbalimbali, vyombo vya usafiri, maeneo ya abiria, maeneo ya mikusanyiko, lakini pia tunahakikisha kwamba tunaua wadudu wengine kama mbu na kadhalika. Tunataka wana Dar es Salaam wawe salama, lakini pia hili tunatekeleza maelekezo pia ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paulo Makonda wakati wa ziara yake, kwamba alituelekeza sisi wataalamu wake tuhakikishe kwamba yale maeneo yote ambayo yanapaswa kutakaswa, yanapaswa kupuliziwa dawa, basi yapuliziwe dawa. Hiki ndio ambacho tunakifanya leo hii. Na niwahakikishie tu wananchi kwamba dawa ambazo zinatumika hapa ni dawa salama zote. Hii ambayo ya kuua wadudu, lakini pamoja na hii nyingine ambayo tunatakasa kwa maana ya kuua virusi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na virusi vinavyosababisha homa kali ya mapafu ya corona. Kwa hiyo dawa ni salama, wasiwe na wasiwasi.